Yes bwana, mwimbaji wa Bongo Flava Kusah amefunguka kutapeliwa show yake huko nchini Qatar na moja ya kampuni inayojulikana kwa jina la Vic White Events, au si bwana? So kutumia ukurasa wake wa Instagram ameposti video akiongea kuhusiana na taarifa hiyo ya kutapeliwa huko nchini Qatar. Lakini katika video hiyo pia ameambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema: kwanza kabisa asanteni shabiki zangu na watu wote mliochangia mimi kufika hapa nilipo sasa. Wallahi si haba. Sisi ni vijana na ni watafutaji, tulipotoka tunapajua wenyewe. Lakini pia ni tegemezi kubwa kwa wazazi, ndugu na familia kwa ujumla. Linapokuja swala la mtu kukudhulumu au kufanya anachokitaka kwenye kazi yako, inauma sana. Kuna hii kampuni inaitwa Vic White Events, amemention. Hawa watu ni matapeli wakubwa sana na ni moja ya watu wanaozidi kuifanya industry yetu ya muziki ionekane ni si lolote. Lakini pia cha kushangaza, wanashirikiana na dada yetu kabisa kutoka Tanzania anaitwa Raya. Ame mention pale, amemtag kama Queen Rayana Events. Nitaposti wote picha zao. Si kama sina uwezo wa kutatua yote kwa urahisi, no, ila yapo nje ya plani zangu mimi kama kijana mpambanaji. Hii naomba iwe somo kwa wasanii wenzangu wote wa Tanzania na hata nje. Sio kwa mara ya kwanza kutokea. Nimekuja huku nimesikia story nyingi mno, ikiwemo ya kaka yangu Harmonize TZ amemention pia. Huku anachafuliwa na kuambiwa anadharau, which is sio kweli kabisa. Hawa watu wanaita watu huku na wakishafika wanawageuka na kukataa kuwalipa, na wanakuwa washakula pesa za mashabiki zetu kwa ajili ya tiketi za kiingilio. Nimefika huku na kuambiwa walishaandaa show ya kwanza kwa ajili yangu na mimi kuchukua pesa kwa watu tena wengi ambao hao mimi ndio mabosi zangu, na walipofika kwenye show DJ alipiga nyimbo zangu na kuambia watu Kusah ana dharura, kitu ambacho kwa upande wangu kinaweza kuharibu kazi yangu. Hii nimeombwa na ubalozi wangu wa Tanzania kuwajuza wote kuhusu hili. Msanii yoyote akiitwa na hawa watu usikubali. Asanteni ubalozi wangu Tanzania nchini Qatar, mmenifanya nijione niko nyumbani. Hiyo ni caption ambayo aliiambatanisha katika video yake Kusah katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa Bongo Digital TV hatukulala, tukasema tuwatafute hawa mapromota ambao wamemtafuta Kusah na kumpeleka Qatar, lakini pia ambao wanatuhumiwa na Kusah kwamba amewatapeli, wamemtapeli au sio, fedha na show ambazo zinasemekana zilipangwa kufanyika huko nchini Qatar. Sasa CEO wa Vic White ameweza kueleza ni namna gani ambavyo kila kitu kilikuwa sawa, na yeye ametoa malalamiko yake. Nitakuachia hapo video ambayo inaonyesha namna ambavyo tulikuwa tunawasiliana naye kwa njia ya WhatsApp na akazungumza ukweli kuhusiana na kilichotokea kati yake yeye pamoja na msanii Kusah. Lakini pia ametuma pamoja na nakala za mikataba ambayo walifanya pamoja na Diligence ambayo ni kampuni nyingine ambayo inasemekana walisaini mkataba na ndio ilikuwa inadhumuni ama ilikuwa na lengo la kumpeleka Kusah Qatar. So mikataba yote ameituma, tutaiangalia hapa, lakini pia ametuma na voice akiongea kuhusiana na tukio hilo ama taarifa hizo.
Kusah anachodai ni kwamba wakati mna arrange show, ilikuwa ikifika muda wa show mlikuwa mnahairisha. Tatizo lilikuwa liko wapi?
Kukupa deposit mimi siwezi kukupa. Assalamu alaikum brother. Hapana, hakuna show ya Kusah tulioahirisha. Naomba unielewe hivi. Kusah sio mimi nilikuwa namleta. Okay, alikuwa analetwa na kampuni moja inaitwa Diligence. Show yake ya kwanza ilikuwa Septemba tarehe 15 kama sikosei, na Kusah akapewa deposit ya 40% out of the money yenye alikuwa analipwa ambayo ilikuwa $1400. Akapewa 40% around $840. Okay, alipopewa ile pesa Kusah hakuja kuperform, hakusafiri. Ikapangwa tena show ya pili and the same same company Diligence under msichana mmoja Mtanzania anaitwa Raya na promoter mmoja Mnigeria anaitwa Kashoki. Okay, ile kampuni ya Diligence ni ya Kashoki. Wakapanga show ya pili. Kupanga show ya pili Ikashindikana pia Kusah kuja. Wakapanga show ya tatu under kampuni nyingine inaitwa Maxwide Event. Max wakazungumza na Kusah, hawakuelewana mpaka wakafikia kiasi cha kutusiana na kutukanana, na kwa sababu Max alibuy mpaka ticket za ndege mbili ya Kusah na mwenzie, na Kusah tena akakosa kusafiri kwa mara nyingine. Ndio hivyo basi, yule dada akanitafuta, akatafuta kampuni yangu Vico Events, akakuja kwa ofisi yangu akaniambia, "Viki, nina huyo msanii na anataka asafiri." Na hata kwenye event ya kuna event iliyopita iliyokuwa ya date 15, nilifanya event ya wasanii watatu kutoka Kenya na Kusah alikuwa kwenye ile logo, alikuwa kwenye poster, I say. Ilikuwa inaitwa Africa Connect. Okay? Sasa huyu dada kunikuta, nikamwambia aje, kama mimi nachukua huyu msanii, wacha nitengeneze naye contract. Akaniambia hapana, ukitengeneza naye contract ataitisha pesa nyingine, ilhali nishampa deposit. Nikamwambia basi kama ni hivyo, mi nafanya tu kufanya, I'll just do a partnership na wewe, niambie gharama gani unataka nisimamie ama unataka nikusaidie kivipi? Akaniambia mimi nataka unisaidie kubuy ticket, kulipa accommodation, security na mambo mengine hapa kwenye ground. Nikamwambia haya, hamna shida hilo, I can manage. Okay, mi nikatengeneza poster, nikamtumia Kusah, nikaongea na Kusah. Okay, alafu Kusah akasema anataka aongezwe pesa, aongeze 1.5 million Tanzanian shillings. Nikamwambia mimi upande wa pesa kukupa deposit, mimi siwezi kukupa deposit. Kwa nini? Sina mkataba na wewe, so ongea na ule dada Raya akupe deposit. Na nikamweleza yule dada na nina message zote hapa, okay. Na yule dada akampa deposit ya 1.5, ndio Kusah akakubali kusafiri. Na kabla ya Kusah kukubali kusafiri, nikamuuliza, bro, uko tayari kuja Katari? Akaniambia ndiyo, niko tayari. Nikamwambia basi kama uko tayari, mimi nina brand kubwa hapa na brand yangu inakubalika sana Qatar, nitakupangia show kadhaa. Okay, hata ya Dubai nilikuwa na show ya Dubai ningempa. Nikambukia ticket ya kutoka Dar es Salaam kuja Qatar na nikamfanyia reservation kulingana na siku ya hoteli pale tarehe 6, alifuata kwenye hoteli tarehe 6, nikamfanyia reservation tarehe 6 na ndege pia nikamfanyia reservation tarehe 6, juu lazima awe na reservation. Unaona, ile si tiketi feki. Kwa hiyo jamaa vipi hajasoma? Ala, okay bro, huyo jamaa ni muongo. Mbona ni muongo hivyo? Kadi ya accommodation bado mimi ninayo, atalipa aje? Atalipa kama nani? Hawamjui pale, analipa vipi? Pale kulipa accommodation unapeana kitambulisho, ana kitambulisho cha Qatar ndiye alipe accommodation, analipa vipi? Yeye alikuja akapata nyumba, alikuwepo ndiye alipe. Vipi analipa nyumba? Bro, kuna mambo mengi sana nazuia na mkinisukuma nitayaongea. Ratiba ya Kusah ilikuwa hivi, alitakiwa asafiri tarehe 31, okay, lakini hakusafiri huo wakati, akasema yuko available date 2. Nikasema ni sawa. Yaani Kusah amekuwa taabu mwenyewe, he is the problem of himself. Okay, so he arrived here on 2nd of this month. Sawa, eh? Show alitakiwa afanye show mbili peke yake, show ya tarehe 3 na show ya tarehe 5. Hizo ndo show zilizokuwa confirmed under my management, show mbili peke yake. Show ya kwanza akageuka akasema anataka pesa nyingi, pesa ambayo alipewa. Ushahidi ni Tanzanian Embassy. Okay, ule madam pale, na nilipompa Kusah pesa, I had my one of my team guys were the marketer, alikuwa pale shahidi. Nikampa Kusah 2500 Qatar riyal, I think hiyo ni 2.5 million Tanzanian shillings. Okay, pesa ambayo kwa show moja alitakiwa alipwe 1400. Nimekutumia agreement contract hapo. So kwa show moja kama nilimlipa milioni 2.5 na alikuwa amepewa deposit, okay, mbeleni ya $840, tena akapewa deposit nyingine ya 1.5 million. Hiyo ni pesa ngapi kwenye show moja? Huyo ni msanii ama ni tapeli? Yaani Kusah amekuwa taabu mwenyewe, he is the problem of himself. Sina mengi ya kumwambia Kusah. Nimekuwa naye, nimeongea naye, tumejadiliana naye and I don't have anything personal with him, eh. Lakini kwenye hii industry anafaa kuwa na understanding kubwa and cha msingi sana awe na discipline na aipende kazi yake. Yule jamaa ni mpenda pesa, mpenda anasa, yani starehe, na ni starehe ya pesa sio gharamikia. Unaona eh? Sasa hivi nimepokea information kutoka kwenye hoteli kwa sababu nimeconfirm Kusah anasema alilipa pesa, alilipa pesa ya nini? Naambiwa kuna usiku mmoja walipiga kelele kule, walilewa, wakafanya mambo yenye sitaki kusema pale, na ndio maana akapigwa faini. Nimeelezwa na yule dada, alipigwa faini. Sasa ile ni makosa ya promota, ule ni utovu wa nidhamu wa msanii. Unakuwa mlevi, unafanya mambo yako na wasichana pale. Sasa unataka ni vipi mimi kama promoter nigharamikie mambo kama yale? Kwa sababu mimi silali pale, mimi siishi pale, ile nifanye kubuku hoteli. Okay? Na kama anataka basi CCTV ama kanda ya ile hoteli, mnaweza ni request, I will go there and request for the CCTV footage. Ndio kama basi iweze kudhihirika kiukweli kilichoendelea. Sioni vile Kusah anaweza lipa nyumba, na kama alilipa nyumba anatakiwa alipewa risiti. Okay? Na cha mwisho, mimi Kusah nidai chochote. Kwa nini nakwambia hivyo? Show ya kwanza nilimlipa after yeye kufanya sound check. Okay? Kama ni mtu mkweli aseme mambo kiuwazi. Show ya pili ilipangwa na jamaa mmoja mwenye alikuwa amempa contract ya kwanza, mwenye kampuni ya Diligence, anaitwa Kashoki. Okay? Anaweza kukwambia mimi show ya pili ya Friday I cancelled it. Nilicancel na nikamwambia akiwa kwenye stage pale nimecancel ile show. Okay? Na hiyo show ya pili waliniomba pesa ndio Kusah apewe deposit, na nikatoa pesa ya mfuko yangu 1000 Qatar Riyal ambayo mpaka sasa Kusah hajairejesha. Wanaelewa? Show ya tatu iliyokuwa ya mwisho tulikuwa tumeelewana alipo 1500, na nikamwambia kwa sababu kuperform jana, okay, wacha nikulipa 1700 ndio usikuwe na complaint nyingine. Alipopewa hiyo 1700 akasema hapandi kwenye stage, apewe ticket ya return, na yule wakati ni saa 7 usiku. Ticket atoka wapi? Kabla ticket shughulikiwe, vilabu huko Qatar zinafungwa saa 8 na alitakiwa perform 1 hour. Huyo ni msanii mwenye reasoning. Mentality yake hiyo ni reasoning aina gani? Kama mabalozi wanajua yuko hapa, anafaa anafanya hivi na hivi na hivi, vipi angekosa ticket? Nimempa 1000 haja perform. Okay? Nimempa 1700 haja perform. Hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni 2700. Hiyo ni almost 2.8 or else 2.7 million Tanzanian shillings. Yote hiyo pesa yote Kusah kaiweka kwa mfuko. Sasa nashangaa anaposema mimi ni tapeli, kati yangu na yeye nani tapeli? Mtu anayechukua pesa na ukosa kuperform, na ni msanii na umekuja hapa kwa ajili ya kuperform. Okay? Mimi na saa hivi tunavyoongea ni watu wengi wanaita interview, wanashangaa, wanauliza ati vipi Kusah akaperform bila pesa? Ni ngumu sana hapa Qatar msanii kuperform bila pesa, ni ngumu.
Maybe alidhani watu waelewe, watu hapa Qatar wanajua lazima msanii alipwe ndio aperform. Ni ngumu sana msanii kuperform Qatar kabla ya kulipwa, ni ngumu. So yeye kuniharibia jina, haya ni sawa, wacha tuone umbali atakaoenda au the benefit is going to get out of it. For me, I'm a businessman, I'm an entrepreneur, okay? Mimi most of the time nalipa wasanii 100%. Wasanii ninakuwa na contract na wao. Kusah sikuwa na contract na yeye. I was just helping this guy. Sasa hii ndio nimepata picha clear kwa nini hao mapromota wote wakanegotiate na yeye na wakamkataa. If this is the kind of person he is, then kwenye industry, pole sana. Sioni umbali wake.
Mjanja pekee ambaye tunamzungumzia ni yule ambaye tayari amebonyeza alama subscribe, lakini pia amehit icon ya kengele kwa maana ya kuruhusu notification, cause Bongo Digital, it is all about entertainment, it is all about football, it is all about politics, cause Bongo Digital, it is for everybody.